Shule ya sekondari Mlale, kijiji cha Mlale wilayani Ileje mkoani Songwe, Mwalimu Benedikto Mwakimiabili mwenye umri wa miaka 28 alikutwa amejinyonga chumbani kwake kwa kutumia shuka alilolifunga kwenye kenchi ya nyumba anayoishi na kupelekea kifo chake. Jeshi la polisi mkoani Songwe limeeleza kuwa chanzo cha kujinyonga ni mawazo yaliyosababishwa na maradhi ya mgongo na tumbo ambayo yalikuwa yakimsumbua kwa muda mrefu. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe limekemea vikali uwepo wa matukio ya mauaji, pia limewataka raia kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kutokomeza vitendo hivyo.
Kwamba huko wilaya ya Ileje katika shule ya sekondari ya Mlale, kijiji cha Mlale, mwalimu aitwaye Benedikta Mwakinya alikutwa amejinyonga chumbani kwake kwa kutumia shuka, na inasadikiwa kwamba amejinyonga kutokana na usongo wa mawazo ambayo yametokana na kuugua kwa muda mrefu, vidonda vya tumbo na uti wa mgongo.
Baya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.